Eneo hili bunge la Jomvu katika vijana na ICT, je, wamepiga hatua?
Sisi mpaka sasa tuna ICT Hubs, moja iko pale Miritini World Bank, moja iko Miritini Primary School, moja iko pale kwa Shee ambao ni katika kwa Shee Social Hall kuna resource center ambao tumetengeneza. Na mpaka saizi tunajua kama provision ya mambo ya internet ni ya serikali kupitia kwa ministry ya ICT. Lakini sisi tumepiga hatua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna sehemu ambazo hakuna ICT hub hata moja. Na hivi sasa kulingana na hii programu ambayo president ameleta, rais kusema kuwa anataka ICT hubs ziwe katika kila eneo za vitongoji, ndio maana tukalenga maofisi ya chifu ni mahali kwa kutoa huduma. Kwa hivyo kila siku watu wanaenda hapo. Kwa hivyo hapo tumeweka provision ya ICT hub kwa Punda ambao ni Mikindani, tumeweka ICT hub ya hapa Jomvu Kuu ambao ni Jomvu Primary, tumeweka ICT hub ya pale sehemu ya Vikobani Miritini. Hizi zote tutazitia kompyuta na vijana watakuwa wakienda pale. Na haya mambo pia ya kidijitali, nashukuru Mungu kuna kijana ambaye nilipewa na ministry anaitwa Makao ambaye tunafundisha watoto kupitia ofisi yangu pale Mikindani free of charge computer courses ambazo wanafaulu wanachukua pale. Na kesho kijaliwa, Mungu akituwezesha, saa 4 tutakuwa tukipeana certificate kwa watoto wengine ambao wamefuzu, tukipeana driving license, na vile vile kwa mara ya kwanza tumesomesha watoto wetu STCW ambayo ni taaluma ya ubaharia. Na twajua kama taaluma ya ubaharia wa mambo ya seaman, watu walikuwa mpaka waende DMI kule Dar es Salaam, lakini kesho tutatoa seaman books ambazo tutapatia watoto wetu ili waende wafanye kazi wajisaidie. Kwa hivyo ICT hubs zimeweza kuchanua watoto. Ukiangalia vijana Jomvu si kama zamani.
Naam.
Yes.
Labda kama mbunge wa awamu ya tatu,